I, Moses Ndung'u Kamau, representing the people of Elementaita and also leader of majority, Jubilee Party in this house, I vote yes. Mimi naitwa Moses Ndung'u Kamau, MCA wa ward Elementaita, na pia katika bunge la Nakuru mimi ni kiongozi walio wengi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya MCA wa Nakuru kuwashukuru sana. Tumekuwa na mjadala wa kupitisha BBI na tumepitisha 95%, na ni kwamba MCA wamekuwa mashinani kusikiza wananchi na wananchi wameambia kwamba MCA wapitishe hii BBI. Nakuru hii tukiwa MCA tuko na sheria 52 ambazo tumetunga katika bunge hili. Hizo sheria baadhi yazo ni sheria ya kustawisha biashara katika mashinani. Tuko na sheria ambayo pia ni ya kusaidia wakulima. Tuko na sheria ambayo pia ni ya kusaidia wafugaji. Na katika BBI Article 11A inasema ya kwamba tuwe na mipango ambayo itasaidia wakulima, wanabiashara, na hivyo MCA wa Nakuru wakaona kwamba katika sheria ambazo wametunga inaandamana na hii BBI, na pia hizo sheria tulitunga ikawa kwamba tulikuwa na uhaba wa pesa ya kutenga ili ziweze kufika mashinani. Na tunajua kwamba hii BBI inasema ya kwamba asilimia 35 ndizo zitakazo kuja katika kaunti. Hivyo tukishirikiana na MCA wa Nakuru na governor ambaye ameweka kidole zile sheria, tunajua kwamba hizi pesa zikiongezwa ni kwamba tutaweza kuleta pesa mashinani. Pia wakulima, najua pia mmekuwa mkisema tukuje na vaccination za ng'ombe, na that's why tumepitisha hii BBI ili tuweze kupata dawa za kutosha mashinani, tuweze kuajiri walimu wa ECD wa kutosha, tuweze kuleta madaktari na dawa za kutosha mashinani. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kushukuru sana pia rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni party leader wa chama cha Jubilee, kwa sababu ako na maono ya kuhakikisha kwamba tuko na umoja na usawa na pia uwiano katika Kenya yetu. Kwa hivyo tunashukuru sana rais wetu na tunaunga mkono BBI kama MCA wa Nakuru. Ninaomba watu mashinani tutofautishe siasa ya 2022 na BBI. BBI ni maisha ya Wakenya, lakini 22 ikifika wananchi wataamua. Kwa hivyo MCA wa Nakuru tumetofautisha siasa ya 2022 na BBI. BBI ni kusaidia Wakenya maisha yaweze kuendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.